Moja kati ya stori kubwa kwenye upande wa michezo ni kuhusiana na nyota wa soka kutoka Burkina Faso, namzungumzia Yacouba Songne ambaye alikuwa akicheza kwenye klabu ya Young African, ambapo kabla ya kukaa nje kwa zaidi ya msimu mmoja kutokana na majeruhi aliyoyapata, siku hii ya leo amewaaga rasmi mashabiki wa Young African na kuwashukuru kwa nyakati zote ambazo alishirikiana nao wakati akiwa ndani ya jezi ya klabu hiyo. Yacouba amewaaga mashabiki hao kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika na nukuu, "Ulikuwa wakati mzuri tangu tulipokuwa pamoja mpaka sasa. Asanteni kwa upendo wenu kwangu na ushirikiano wenu kuanzia wachezaji hadi uongozi wote wa Yanga na mashabiki, daima nitawakumbuka hadi wakati mwingine." Akamalizia kwa kusema asanteni sana na kwaherini, nawapenda. Lakini Yacouba kutokana na sababu ya kuaga ni kutokana na kukosa nafasi ndogo ya kuingia kwenye kikosi cha Yanga baada ya timu hiyo kusheheni idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni ikilinganishwa na idadi inayoelekezwa kwenye sheria za soka la Tanzania, ambayo inaelezwa kuwa timu hiyo inaweza kusajili mwisho wachezaji 12 wa kigeni. Lakini mara ya mwisho kwa nyota huyo kuonekana akiwa na uzi wa wananchi ni kwenye mechi za Mapinduzi Cup 2023. Baada ya Yacouba na klabu ya Yanga kumalizana akawa mchezaji huru. Kuna tetesi kwamba KMC waliambiwa na klabu hiyo ya Yanga wamsajili kama mchezaji huru na sio kwa mkopo. Lakini story nyingine inakuja Ihefu ilivyojua kuhusiana na swala hilo la Yacouba ni mchezaji huru, ikatuma ofa yao na KMC nao wakatuma ofa, ila ofa ya Ihefu inaonekana ni kubwa kuliko ya KMC. Mimi na yeye bado hatujafahamu kwamba je, Yacouba atabaki Bongo na kuichezea KMC ama Ihefu ama atarudi nchini kwao. Make sure na subscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii, ili uweze kujua kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kutokana na taarifa hii. Mimi naitwa Official Mariam ambaye na make sure nakupa update zote ambazo zinakuwa zina make headline kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ndani na nje ya Tanzania.
Carlinhos fanya setup ya cross nyingine, Saido Ntibazonkiza, Saido Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda, nyosha mguu Carlinhos, pasi nzuri kwa Adeyum Kaseke, Adeyum chokanisha cross nzuri, Yacouba Songne! Kwani Dani Mgore mwenyewe anasemaje? Yule yule aliyelia na KMC analia na biashara, biashara zinazofanyika uwanja wa Mkapa anazipenda Yacouba Songne. Vyovyote unavyotaka mwite tu anavyopenda. Kwa mashabiki wa Young Africans wanapiga popcorn. Hili ni bao popcorn la Yacouba Songne, dodo chini ya mpera. Ni kama alisimama tu hivi asijue huu unakwenda wapi. Hii ni biashara isiyokuwa na risiti electronic kwa eneo ambalo kwa amesimama Yacouba. Full stretch Adeyum, hatimaye mipigo imejipa. Anasemaje yeye mwenyewe Dani Mgore juu ya bao hili? Eneo ambalo alikuwa amesimama ni caught off guard, ni kama deni wananchi wanataka kulifuta baada ya michezo minne migumu iliyopita.